Jambo la kwanza.
Katika kila dakika 10 nchini Kenya, angalau mtu mmoja anafariki kutokana na maambukizi ya kichaa cha mbwa. Hii ni kulingana na Lawrence Omuhaka, katibu mkuu wa utawala wa kilimo, mifugo na uvuvi.
In Kenya, we lose about 2,000 people. But generally speaking, we lose an average of one person dies from rabies after every 10 minutes. So that's an alarming rate. The other countries that have already eradicated this completely, but as a country, we have come up with a strategy to eradicate rabies by 2030. And I think we are on the right path. We move from county to county, talking to farmers who rear dogs, who rear donkeys and other animals.
Akizungumza mjini Kitui wakati wa kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa duniani, imebainika kwamba serikali ya kitaifa imeshirikiana na chama cha mifugo nchini Kenya kutokomeza maambukizi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa ifikapo mwaka 2030. Hii itahifadhiwa kupitia uhamasishaji unaoendelea wa walinzi wa wanyama pamoja na chanjo ya wanyama. Kichaa cha mbwa ni ugonjwa wa virusi ambao binadamu huambukizwa kwa urahisi kutokana na wanyama kama mbwa, paka na punda. Kulingana na Vincent Olo, mwanachama wa chama cha mifugo nchini Kenya, kichaa cha mbwa hakitibiki mara tu mwathiriwa anapoonyesha dalili. Kwa hivyo mtu anapaswa kuchanjwa mara tu baada ya kuambukizwa.
Of rabies in the donkeys, and like in any other animals, is that they'll show nervous signs, and nervous signs basically in simple man's language like signs of madness where they'll be biting everything around. And of course the other classical signs of rabies is the excess salivation, that's drooling saliva, which actually has the virus, and this should not, you should avoid this coming into contact with you. And just to add on is that another message we have to give, like if somebody is actually bitten by the dog or any animal that is suspected to have rabies, then the first thing is that the person should wash that wound, actually flush it for 15 minutes with clean water to try and wash out the virus.